Baba, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Pokea sadaka zetu, pokea Baba nyimbo, pokea Baba neno letu Bwana, tunapolisikia kutoka kwako, tuko tayari Bwana. Asante kwa kila mkono umetoa, asante kwa sehemu zetu za kumi, asante Bwana kwa dhabihu, asante kwa kila agano ambalo tumeweka mbele yako. Pokea kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi mazuri, amen. Hallelujah. Open your Bible in the book of Mark chapter number 10. Mark chapter number 10 tunaanzia katika mstari wake mdogo wa 17. Amen. Tutaenda tu polepole, tutakuwa na haraka sana, lakini tuanzie basi 13. Sasa watu wakaanza kumletea watoto wachanga ili waguse, lakini wanafunzi wake wakawakemea. Alipoona hilo, Yesu akaghadhabika na kuambia, acheni watoto wadogo waje kwangu, msijaribu kuwazuia, kwa maana ufalme wa Mungu ni wale walio kama hao. Kwa kweli ninawaambia ninyi, yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga hataingia kamwe ndani yake. Naye akachukua watoto akawakumbatia na kuanza kuwabariki, akiweka mikono yake juu yao. Naye alipokuwa akitoka aende, mtu fulani akamkimbilia, akapiga makoti mbele yake na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Hakuna mtu aliye mwema ila mmoja, Mungu. Wewe unazijua amri: usiue, usifanye uzinzi, usiibe, usitoe ushahidi wa uongo, usipunje, muheshimu baba yako na mama yako. Mtu huyo akamwambia, Mwalimu, mambo hayo yote nimeyashika tangu ujana wangu na kuendelea. Yesu akamtazama akampenda na kumwambia, umekosa jambo moja. Nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha uje uwe mfuasi wangu. Lakini akasikitishwa na neno hilo na kwenda zake akiwa amehuzunika, kwa maana alikuwa na mali nyingi. Baada ya kutazama huku na huku, Yesu akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa vigumu kwa wale wenye pesa kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini wanafunzi wakashangaa kwa sababu ya maneno yake. Yesu akajibu akawaambia tena, wanangu, jinsi ilivyo vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu, ni rahisi zaidi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bado wakazidi kustajabu na kumwambia, ni nani awezaye kweli kuwa anaweza kuokolewa? Akiwatazama moja kwa moja, Yesu akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini sivyo ilivyo kwa Mungu, kwa maana mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Amen. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tuliacha vitu vyote na tumekuwa tukikufuata wewe. Yesu akasema, kwa kweli ninawaambia ninyi, hakuna mtu ambaye ameacha nyumba, ameacha ndugu, ameacha dada, ambaye ameacha mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema, ambaye hatapata mara mia sasa katika kipindi hiki cha wakati, nyumba na ndugu na dada na watoto na mashamba pamoja na mateso, na katika mfumo wa mambo unaokuja uzima wa milele. Hata hivyo, wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Na Mungu abariki andiko.
Amen.
Wa kwanza watakuwa na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Nataka kuongelea kuhusu ufalme. Haleluya. Tell your neighbor ufalme. Yes, ufalme, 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 ufalme. Ufalme wa watoto. Ufalme ni kwa watoto. Sasa ujue ukikuja kanisani na wewe ni mtu mzima, Mungu hakutambui.
Maana yeye anasema wale wanataka kuingia huko katika ufalme lazima wawe watoto. Na nyinyi mnajua tabia za watoto. Si mko na watoto? Ni nani ambaye amewahi pika mtoto wake na akamnyima chakula? Ni nani ambaye amewahi fungia mtoto wake nje? Si mnawapiga, mnawadiscipline na tena mnawafungulia? Kwa sababu yeye ni mtoto na wewe ni mzaa. Hivyo ndivyo Mungu katika hemani mwake, ukiingia kwa hiyo mlango ujue leo, ukija wewe ni mtu mzima kwa kanisa, Mungu hata kutambua, mtakosana tu na Mungu. Maana kuna vitu utaanza kuambia Mungu na kuwekee masharti ambayo ni kama sasa hamtaelewana. Sasa mtakuwa watu wazima wawili, na Mungu anataka mmoja akuwe mtoto na Mungu abaki kuwa Mungu, aongoze huyu mtoto. So watu wengi wamekuwa na mapishi na Mungu kwa sababu wameingia kanisani wakawa watu wazima. Hata ukiwaambia ruka juu, kwa sababu mtoto ukimwambia haya ruka juu, haya inama, lakini unajua kanisani ukiambiwa hivyo mara kadhaa unasema huyu naye anatuchosha sana. Basi na wewe hujakuwa mtoto, wewe ni mtu mzima, basi na ustahili kuwa hapa. Maana ufalme unasemekana kwamba katika ufalme huu wale ambao wanatakana waingie katika ufalme huu wawe kama watoto wachanga, maana mtoto hana masharti na hana haki yake. Amen. Nasema mtoto hana haki yake. Hallelujah. When you come to your father, you do not have any demand in church. You just need to be the way you are. And God is the one now who will give you instructions and he will bless you according to his riches in glory. Atakupatia vitu kulingana na utajiri wake wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati watu wengi tumekuwa tukipoteza baraka kwa sababu tumekuwa sisi ndiyo wazima, na kuna mambo tukiingia kwa Mungu tunataka Mungu sisi tuongoze Mungu badala Mungu afanye nini? Atuongoze. So Bible inasema Yesu akawa anabariki watoto, lakini wanafunzi wake wakaona kwamba Yesu alikuwa anasumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wakaona kwamba Yesu ni kama alikuwa anasumbuliwa na watoto, na wakaanza kukemea watoto. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Wakaanza kukemea watoto. Na walipoanza kukemea watoto, Mungu Roho wa Yesu akaanza kukadhabika, akasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Na akawaambia hata nyinyi mkitaka kuenda katika hiyo mbingu, mkitaka kufika katika hiyo mbingu, lazima muwe kama watoto hawa, wale ambao wanapigwa na watafuata maagizo, wale ambao wakikemewa na wataona vibaya, wale ambao wataambiwa hivi. My God, ukiwa kanisani ukaambiwa jambo na ukasikia vibaya, wewe sio mtoto, wewe ni mtu mzima. Maana mtoto akikemewa, kesho hii utamuona anarudi tu tena, utamuona kwa hiyo kanisa yako tu. Sijawahi ona mtoto hapa tumewapigia kelele na wakasema tunatoka kwa hii kanisa tunaenda kanisa nyingine. Sijawahi ona mtoto. Jumapili utamuona tena yuko hapa, anakuja anasema tena, Apostle, nataka uniombee. Kama waye tena niambia Apostle, na hujaniombea. Na siku nyingine tumepitishana na yeye mbio hapa nikiwa na kiboko, maana alikuwa anainua vumbi. Hakuona hiyo, yeye amesahau. Kakuja akitoka shule anapiga magoti, ananiambia niombe, maana nimekaa sana sijamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anataka uwe. Nasema Mungu anataka uwe hivyo.
Amen.
Ni watu wangapi wako tayari kukemewa na wastahimili hiyo makemeo na ukae kanisani na usiondoke? Sasa wewe imagine watu wangapi wameshawahi kemewa kanisani na wakaondoka wakaenda na wakatafuta makanisa mengine. Watu hawa ni watu wazima ama ni watoto? Ninaongelea kuhusu ufalme ya watoto.
The kingdom of the children. Nasema wakati unakemewa alafu unatafuta kanisa nyingine uende. Je, tutasema wewe ni mtoto hapa ni mtu mzima? Ni mtu mzima. Maana mtu mzima ana moyo wa kuweka maneno. Mtu mzima ana moyo wa kuona makosa. Na hata ukija kanisani uanze kuona makosa, tunajua wewe umekuwa mtu mzima. Sasa lazima tukutafutie bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Maana umeanza kukua mtu mzima, tunakuanza kukutenga. Lakini ukiwa kanisani na uoni makosa, wewe unaona tu kila mambo ni sawa. Hata inatakikana watu wengine waone makosa, wewe usione. Mpaka watu wanakuuliza, kwani wewe hujajua jambo fulani limetendeka kanisani? Yaani inatakikana uwe wa mwisho hata kusikia habari mbaya mbaya kanisani. Utakuwa wewe ni mtoto. Haleluya. Lakini ukiona watu wanakuambia jambo mbaya inatokea, wanakuambia watu hawa wanakufanya ukuwe mtu mzima, na hiyo ndio watakuua mapema, na ufalme ule wewe kuingia itakuwa ni shida. Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Sijui maneno haya naongea ni magumu kiasi ama tunapatana. Wangapi wananielewa? Amen. Baba, naomba neno hili lipate kuwa lichamu kwetu kwa jina la Yesu. Likolee munyu ili tuweze kupona. So Bible inasema Yesu akawakemea na akawaambia, ufalme wa mbinguni usipokuwa kama watoto hawa hautaingia. Sasa ikawa hivyo, alipokuwa amemalizana na watoto na akaamua kuondoka, akaenda zake. Akiwa anaenda sasa, mtu mmoja akamfuata mbio. Amen. Na yule mtu akamfuata mbio, akaenda akapiga magoti vizuri kwa ajili ya kuonyesha heshima, maana vile alifunzwa. Amen. Na alipopiga magoti na akauliza Yesu jambo ambalo lilikuwa nzuri, nitafanyaje ili niingie katika ufalme wa mbinguni? Na watu wengi hilo jambo kuuliza Mungu imekuwa ngumu. Hata wengine kuuliza kuhani, na nitafanyaje ndio hii shida iniondokee? Kuna watu hawatakangi kusema mambo yao, anasema tu nataka niongee na Mungu mimi mwenyewe. Sometimes kuhani akiwa hapo ni vizuri mambo mengine mshe. Amen. Maana Mungu hutamuona, atapitia yule kuhani. So akamwambia nitafanyaje ili niweze kuurithi ufalme wa Mungu? Na mnakumbuka katika Biblia tena kuna mahali Yesu, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu ambaye amejulikana sana, alikuwa anaitwa Nikodemu. Naye akaenda kwa Yesu usiku akamwambia, nitafanyaje Yesu ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Sasa yeye akashindwa, na hii mwili yangu kubwa nitaingiaje kwa tumbo ya mama yangu? Na tunaambiwa kwamba Yesu anasema kama usipokuwa kama mtoto huyu, maana mtoto angalia, unaweza ukamshika kwa miguu, si ni kweli? Si jema amelea huyu mtoto kwa miguu, unaweza lea mtu mzima kweli? Maana mtoto huyu atakapokuwa msichana mkubwa, baba yake atakapomwambia wacha nikulee kwa miguu, atakataa, maana amekuwa mtu mzima. So mara nyingi watu wanapokuwa watu wazima katika kanisa, baraka zingine Mungu anaona kuwapatia, wanaona ziko na masharti na wanataka zikuje vile wanataka. Hawataki zikuje kama vile Bwana anataka. Mtoto wako hawezi kuambia chakula ambacho utakula. Wewe ndio unapanga budget na unapanga leo mtakula hii, leo mtakunywa hii, leo mtakula hii. Na inakuwa hivyo na watu wanaishi. Amen.
Amen.
Kwambia siku nyingine mimi nilikuwa mwizi mzuri sana wa kuiba mboga. Na ningekula mboga wakinipata, nitakula ugali kavu. Maana na unaamuka asubuhi unaingia kwa shamba ugonge laini tatu ndio ukuje uoge uende wapi? Na lazima tena uoge na maji ya mlima Elgon vile ilivyo baridi, unaelewa mneri. Vile ilikuwa baridi. Nakwambia tulikuwa tunastahimili hiyo yote. Na tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona walitusaidia mahali. Maana katika hiyo tabia kututengeneza tumekuwako watu wazuri baadaye.
Sasa Yesu anawaambia msipokuwa kama watoto hawa, yamaanisha kwamba kuna vitu mtakosa kuvipata. Sasa tukiteremka pale chini, yule jamaa alipofikia Yesu, Bible inasema na alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa amelelewa kwa vitu vizuri na mali ilikuwa, lakini Bible inasema alipofika Yesu akamsabulia masharti yote. Kwanza Yesu alimwambia, naona si unajua sheria? Akamwambia najua yote. Yesu akamsabulia, usifanye hii, usinyang'anye mtu bibi yake, usifanye hii, usiue, usifanye hii, usifanye hivi. Akasema hiyo yote nimeshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makosa ya mtu mzima anakuanga anaonanga hana makosa, anaanza kujitetea. Yesu alipomwambia akasema hiyo yote mimi nimeshika. Amen.
Amen.
Kuna watu wengine ukiwa mtu mzima unaonanga dhambi ya mtu mwingine, tena unaona huyu yake ni mbaya sana, huyu atakuwa kuni, mpaka unasema huyu ni kuni. Sasa unasimama kwa plot unasema watu wengine hata watakuwa kuni, na unaweka wimbo unasema moto itawaka itachoma watu. Unaanza kuimba wimbo, unavua manguo, unaanza kuhatarisha watu kwa plot. Watu wananyamaza, wanasema kwa sababu mama fulani alikunywa pombe akatapika kwa varanda. Sasa unaanza kuimba wimbo, unahatarisha watu mpaka watu wananyamaza, hakuna mtu anaongea. Maana sasa wewe umekuwa mtu mzima basi. Haleluya. Ni nani amewahi ona makosa ya mtu mwingine na anaonanga yeye ako sawa? Sasa Mungu anasema kama wewe unaanza kuona watu wengine ni wabaya na wewe uko sawa, tayari umekuwa mtu mzima. Mungu hatafanya kazi na mtu ambaye ni mzima. Anataka wewe ukuwe mtoto uje kwake. Amen.
Amen.
Ukisamea mtu umekuwa mtoto. Sababu mtoto ukimchapa anakukasirikianga kweli, na unampea tena chakula na hakatai kukula na anakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu huyu alipofika pale akaambia Yesu, mimi najua yote, hiyo yote nimeshika. Yesu akamwambia jambo moja. Mtu huyu akasahau kwamba Yesu alikuwa amesema usiniite mwema, na hakuna mwema kama sio Baba aliye mbinguni. Maana Yesu katika ulimwengu huu alikuwa anavaa mwili wa mwanadamu, mwili wa kusikia njaa. Amen. Mwili wa kuchoka. Amen. Mwili wa kukasirika. Lakini roho yake ilikuwa ya Mungu, lakini mwili huu. So mtu yeyote ambaye amezaliwa na mwanadamu, mwili wake huu uko na kasoro. Na ndio Biblia inasema maana jinsi hii zote tumepungukiwa na tumekosa nini? Tumetenda dhambi. So whenever every time you feel like you have not done anything wrong, that is the time you need to go and repent. Say, Bwana nisaidie. Wakati unaonanga wewe uko sawa, hujakosea, hapo ndio inatakana uende uombie Mungu, mwambie Bwana nisamee. Amen. So Bible inasema aliposema hivyo Yesu akamwambia, lakini kuna jambo moja. Amen. Angalia hiyo masharti yote. Hajaua, hajaiba, hajafanya nini, hajafanya nini. Ameheshimu baba na mama, hajawahi kosana na wao yote. Lakini Yesu akamwambia kuna jambo moja umepungukiwa nalo. Kumbe tunakuanga tumepungukiwa. Amen. Praise the living God. Ni kupungukiwa huwa tunapungukiwa. Akamwambia jambo moja tu umepungukiwa nalo. Akamwambia sasa fanya hivi. Nenda ukauze. Hey, yeah. Nenda ukauze ulivyo navyo uwapatie masikini.
Maskini.
Sasa tayari hiyo ni roho ya uchoyo. Ndio ilikuwa bado imeshikilia huyu jamaa, lakini yeye mwenyewe alipokuwa akaona ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bible inasema moyo wake ukasikia uzito sana. Na Yesu akamwambia, ili ukuwe mfuasi wangu, nenda ukauze ulivyo navyo upee masikini, ndio unifuate uwe mfuasi wangu. Let me tell you, kama hujawahi uza kitu kwa ajili ya Mungu, bado wewe hujakuwa mfuasi wa Mungu. Bado hujakuwa mfuasi wa Yesu.
Wakisema rent kanisa inataka kufunga, na wewe uko na TV mbili mpaka ingine umeweka mpaka iko na vumbi, suuze hiyo TV utuletee.
Saidie.
Nani anapenda Yesu? Amen. Pigie Yesu makofi. Kati ya watu walio hapa, nani amewahi uza TV akalipa rent? Ama umewahi uza kitanda? Ama umewahi uza chochote ukalipa deni? Mimi nimewahi uza. Amen.
Amen.
Nimewahi uza. Nimewahi uza TV, nauza vitu nikauza, na si kwa ajili ya kanisa. Nilikuwa nauza kwa sababu yangu, nijilipie nini? Madeni. Hata ingine tukakuja tukakuwa auction, watu walikuja na wakapepa. Maana nilikuwa nimechukua pesa ya inaitwa ya kuzaa hii. Wakakuja tu hapo doni, mama hakukuwa, wakachota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haikukuwa kwa sababu ya ufalme, kwa sababu ya Mungu. Ilikuwa ni kwa sababu yangu mwenyewe. Na hizo pesa hata sioni chenye nilifanyia. So hapa Yesu anamwambia ili ukuwe mfuasi wangu, uuze na hiyo vitu ihusiane na nyumba yangu. Na ndio sababu hata wakati tunafanya mchango, mtu asiseme ati sina kitu. Wewe enda uze chenye uko nacho, ulete kwa nyumba ya Mungu. Na ndio Bible inasema, na akasema hakika hautakosa katika ulimwengu huu kwa miaka ambayo unakaa, mimi Mungu sitakuacha. Anasema nitakubariki, anasema nitakulisha kwa hii ulimwengu wa sasa, wakati ambapo umedestroy kila ambacho uko nacho kwa sababu ya ufalme wangu. Praise the living God.
Amen.
So many people, they are holding things. When they hear about God, they hold. But wacha tu matanga ilibuke mahali. Atauza hiyo, utampata na hizo saa, atauza saa, atauza viatu. Kuna ndugu moja, shida ya matanga ikitokea niliwaambia tunamuita tu yeye. Utaona vile pesa itachangwa. Lakini tukimwambia hata vile tunachanga ya kanisa hii hawezi. Hata ndururu hatatoa. Lakini wacha matanga itokee, ako na kipali na kipawa ya kuchanga pesa ya matanga. Na kuambia atakimbia na pesheni huku ndani. Vile atakuja tu nasikia 300 tena anarudi. Shoshi. Sasa pesa inamwagika tu ya matanga. Lakini tukimwambia mambo ya ufalme, Bwana Yesu asifiwe. So leo kama kuna mahali nimekuruhusu uuze kitu ambacho ni chako cha dhamana, uza kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana anasema katika ulimwengu unaoishi saa hii hautazeeka wala ukufe uende kaburini kabla Mungu hajakulipa.
Hallelujah.
Hiyo ni automatic. Hiyo ni 100%. Hautakufa, hautafilisika, hautakaa na hiyo shida. Imalizike nayo katika ulimwengu huu kama Mungu hajafanya nini? Hajakulipa. Hivyo ndiyo amesema. Na anasema na tena Petro sasa naye akauliza, akasema na sisi wenye tumeacha baba, tumeacha nyumba zetu, tumeacha nini? Tumeacha hii, tumeacha wake zetu, tunasumbukana kufuata wewe kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukifuata Yesu ni msalaba umefanya nini? Umebeba. That's why usifuate Yesu na mtu. Ati watu wanaenda kanisani ndio wewe unasema mnaenda wapi? Tunaenda kanisani. Oh, mningoje waacha niokolewe. Hiyo ni msalaba ya jirani. Huyu mtu wewe wachana na yeye. Kwa sababu leo ni Jumapili, mtu lazima aelewe leo ni ibada. So wewe utabebana na misalaba ya watu, utaangusha watu njiani. Na unajua watu wengine wako delicate. Alafu watu wengine wanapotembea si kama wewe. Umaetembea na mtu unatembea na yeye unamngoja. Unatembea na yeye unamngoja. Unashinda huyu mtu ni shida ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni msalaba. Na habari ya ufalme wa mbinguni ni safari. Ni safari. Praise the living God. So Yesu akamwambia, ukitaka kunifuata mimi, enda uza hiyo vitu upee maskini na uchukue msalaba wako ufanye nini? Unifuate. Watu wengine wamefuata watu na misalaba za watu. Hata mtu mwingine hana msalaba wake. Amefuata tu mtu mwingine. That's why kuna watu mtu asipokuja kanisani unasikia unaenda church, Maria unaenda church? Ah, siendi, hata mimi siendi. Oh.
Yaani siku hizi umetoka kwa hiyo kanisa. Ah, mimi nilitoka kitambo, hata mimi natoka. Ambie jirani yako na achana na misalaba ya watu. Haleluya. Haleluya. Ngapi wananipata? Haleluya. So usipoacha Yesu akamwambia utakapouza umalize, ndio ukuwe mfuasi wangu, ndio uchukue msalaba ufanye nini? Unifuate. Mimi ninapokuja kanisani, I don't talk to anybody. I know my time because I need to carry my cross. You cannot carry the cross of your wife, and your wife cannot carry your cross, and your neighbor cannot carry your cross. You need to carry your own cross. Each one of us, God has given us different grace by following him. Kuna neema tofauti ya kufuata Yesu. Maana wewe utakuja na neema ya kufuata Yesu kwa kuimba. Mwingine amekuja kwa neema ya kufuata Yesu kwa kusuluhisha mambo mazuri ya kanisa. Hataki kanisa lipikwe. Amen. Unasimama kwa pengo, unatetea kanisa. Mwingine amefuata Yesu kwa kuosha na kufagia na kufanya mapambo ya kanisa. Amen. Mwingine amefuata Yesu kwa kusimama na kazi ya Mungu. Akisikia nyumba ya Bwana kama Nehemia inataka imevunjika, nyumba inataka kufungwa, anasikia moyo wake unakuwa mzito, anaenda anauza kitu. Si kwa sababu ya matanga mtu amekufa. By the way, kuna watu wameuza vitu kwa sababu ya magonjwa. Lakini mbona usiuze kitu kwa sababu ya Mungu? Na ukuje ulalamikie Mungu, nimeuza TV yangu, Mungu ujue sina TV. Na hakuna kipindi hapo, na unajua saa hii vile Sultana imechacha, Mungu sikia, si TV mimi sina. Sasa useme basi, basi useme. Haleluya. Naye amesema ukiuza na ulete hapa na unifuate. My God, katika ulimwengu huu sitakuacha. Tulikuwa tunaenda siku ingine mkutano wa kanisa na ndugu mmoja, tukafika njiani pesa ikatuishia. Mimi nilikuwa nafikiri ako na pesa. So nikamwambia fanya hivi, wacha niuze viatu. Akaniambia, ndugu, kwa sababu wewe ni mchungaji, ukiuza viatu sasa utaenda kusimamaje mbele ya watu ukihubiri? Nikamwambia nitanunua slippers. Akasema hapana, wacha mimi niuze yangu. Akauza viatu, sasa tukanunua slippers, akavaa patipati. Tukaenda mkutano na tukafika. Tulipohubiri hiyo mkutano ikaisha. Amen.
Amen.
Aliposimama mbele nikimuintroduce, tumetembea na huyu ndugu na Bwana hata amemtenda mema, na nashukuru kwa sababu amejitolea na tumekuja na yeye. Watu walipomwangalia, ndugu mmoja akaangalia, akaenda akachukua suti mpya na akachukua na viatu mpya na shati mpya na tai, akaleta akambariki. Na akampatia shilingi elfu ngapi? 3. Na hata na mimi pia nikabarikiwa. Kama hatungeuza viatu kwa sababu ya ufalme, ambie jirani yako, kwa sababu ya ufalme.
Kwa sababu ya ufalme.
Usiwahi uza kitu ya mzee na usilete kanisani. Kama unajua utaleta kanisani, afadhali upigwe kama iko. Lakini usiwahi uza kitu ya, oh my God. Hallelujah. Ama usiwahi kuuza kitu, unajua tu unauza, alafu unataka baba, nimeuza kwa sababu ya ugonjwa, angalia ugonjwa ya mjomba, angalia ugonjwa ya mama, nataka urudishe. Baba, rudisha hiyo TV, baba, rudisha hiyo kitanda, rudisha mattress. Haiwezi rudi, ambie jirani yako haitarudi. Baba, ona nimeuza viatu, nimepeana, nimepea wajomba, hao wajomba wako wapee viatu, hiyo ni lazima. Lakini hujakuja kanisani ukapea mtu viatu ndio udai. Hii ni ufalme. This is another kingdom. But those are your relatives. Bible imesema na upee maskini. Maskini ni mtu usiyemjua. Let me now, wacha nikufungua akili. Maskini ni mtu unapeana mtu usiyemjua, mtu usiyemtambua. Huyo ndio maskini. Lakini kwa mtu mwenye unajua, ndugu zako wasaidie, maana they are your brothers. Your relatives wasaidie. But when you give to someone Hapo ndio utakuwa unakopesha. Bible inasema utakuwa unakopesha nani? Mungu. Na Petro anauliza, na nitapata nini wakati ambapo tumekufuata? Yesu anamwambia, unajua utapata dada mara 100, utapata ndugu mara 100. Do you know watu wa kanisa ukiwa na wao kanisani wanaweza kukutenda mema ukipata shida kuliko jamii zako?
Yes. Yes.
Hamjasikia hiyo? Do you know Yesu siku moja akaulizwa, wakamwambia baba yako na mama yako wako hapo nje wanakutaka. Akasema baba yangu na mama yangu ni nani? Wakasema wale wanaosikia neno la Mungu na tunaendanisha pamoja. Angalia jirani yako, huyo ndio ndugu yako, huyo ndio dada yako, huyo ndio mama yako mwenye ako karibu na wewe. Ndugu yako sahi ako huko Mumias, mwingine ako Mombasa, mwingine Nyeri. Ukipata shida kabla afike, mwenye ako kanisani hapa, huyo ndio dada yako na huyo ndio mama yako na huyo ndio ndugu yako. Ndio akaambiwa. That's why when we are in church, we are brothers and sisters. We are the children of Father who is in heaven. Na ndio unaona ukimsengenya ndugu yako ambaye mko naye kanisani, wewe ni muuaji, because Bible imesema hapo kwa hiyo masharti usiue. Amen. So you are killing your brother. You are killing your sister. So you are missing the blessings of God. The mark of God will not come upon you. Praise the living God. So about the kingdom is you need to be as a child. It's submission. So whenever you enter the door of the church, make sure you behave as a child. Not yourself. If you come with your maturity in church, that is the time now you will have to have conflict with your God. Mtaanza kupambana na Mungu wako. Maana mtu mzima, hata ukisikia mwanamke unamwambia niletee maji kuja unitoe socks. Mimi ni mtu unanisumbua sumbuaje? Mimi sio maid wako. Huyo hajakuwa mke. Huyo ni mtu ulioa. Hapana. Maana kama ni mke uliyeoa, anajua masharti, lazima nitoe mzee socks. Lazima nimnawishe, nipeleke maji kwa bafu. Yes, na hiyo ndio sasa amekuwa mke. Lakini ukisikia mimi nimechoka, wacha kunisumbua. Unanituma tumaje? Basi huyo hajakuwa mke. Hapa kuna wanaume wangapi? Wawili kwa hiyo nyumba. Haleluya. Sema amen. Amen. Kama ni wanaume unaanza kujipanga pole. Whenever you enter the door of the church, you are rich.
Yes.
But now the problem is this. Is when you are told and you want to behave by not following the instructions of that place. Sasa unakuwa ni tajiri. The moment ukiingia kanisani ukuwe na haki zako, hiyo tayari umekuwa tajiri. Haleluya. Tukisema kesho watu wafike saa 1 hapa, maana tunaenda Kawangware, na wewe unafika saa 3. Wewe kwa sababu umekuja saa 3, wewe umekuwa tajiri.
Tajiri.
Hiyo ndio niko na maanisha. The moment unakuja unafanya kitu alafu you are not pitiful, eh? You are not sorry. Amen. You are not seeing that you have not done anything wrong. Praise the living God. Tayari umekuwa nani? Tajiri. So hapo Mungu anasema sasa tumekuwa watu wawili. Sasa nani wewe ukiwa tajiri, tajiri anaweza ambia tajiri mwingine nimelala njaa. Sasa Mungu anakosa kukupatia kwa sababu tayari umejiinua. Na ndio akasema itakuwa ni vigumu sana kwa tajiri kuingia mbinguni kuliko ngamia. Nani anajua ngamia? Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema akasema itakuwa rahisi sana ngamia kuingia tundu la shindano. Shindano ya kushona nguo inakaaje? Amen. Lakini Mungu Yesu anasema itakuwa rahisi kwa ngamia kuingia kwa tundu la shindano kuliko tajiri kuingia Mbinguni. Whenever you enter the house of God, never raise anything that will make your God to go angry. Never worship something. Never have your rights. Mtoto hana haki zake, mtoto anafuanga zote. Ndio atawaliwe na mzazi, ndio sasa mzazi aitwe baba na mama katika mahali pale, katika hiyo boma. Na mtoto atakapoanza kuinuka kinyume, anaanza vita na wazazi. Wazazi wanamfukuza kwa hiyo boma. So Mungu wetu ametufukuza katika madhabahu yake, katika makanisa yake, kwa sababu amekosa kutupatia haki zetu kama baba apeanavyo watoto wake. Maana sisi tulifika mahali tukaona we are self reliant. Na akasema ngamia ni rahisi aingie. Maana ngamia niliwaambia wakati moja katika Israeli ilipofika jioni, maana Israeli walikuwa wanajenga miji zao na wanazijengea na ukuta. Amen.
Amen.
So walipokuwa wanazijengea ukuta, kuna malango madogo, gates kama hizi wanaziacha ili wafanye biashara jioni. Wanapotoka kuuza biashara zao wanapitia kwa hiyo milango ndogo, ili wanajaribu, kwa sababu milango kubwa adui anaweza kupenya ndani. So wanaweka kamlango kadogo, na ngamia atakapofika pale amebeba mizigo, ngamia anapiga magoti chini. Ukiona watu wa kuendesha ngamia, kama umewahi hata ngamia akipita hapo, kuna yule mwendeshaji anaiambia, inakunja miguu ya mbele, inakunja ya chini, alafu mzigo unatolewa, alafu inaambiwa sasa ingia hapa. Ngamia inaanza kujisongesha polepole hivyo. Amen. Na ndio ukifika kwa nyumba ya Mungu, hiyo ndio masharti Bwana anataka akuongoze nayo. Amen. So ngamia atasonga hivyo polepole mpaka aingie katika mji kwa kupitia kamlango kadogo. So kuna watu wengine hawataki kukunjwa. Amen. Hii kila siku maombi. Mimi nimechoka. Hautaki kuku? Unataka unyoroke. Sasa itakuwa rahisi ngamia kuingia ufalme kuliko tajiri. Maana sasa ukikataa kukunjwa umekuwa tajiri. Si lazima ukuwe na vitu ndio ukuwe tajiri kwa Mungu. Kuna tajiri ya kiburi, kuna tajiri ya haki zako. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, hata kuna tajiri ya kutokuomba. Mwaona mtu amekula tu chakula kutoka Januari mpaka Januari, hawezi kushukuru Mungu, hawezi omba. Ukali kiweko tu hapo, yeye anasonga mbele. Yaani ni haki yake. Hawezi ambia Mungu hata asante. Kuna watu leo wanakufa. Hata paka kwa TV wanaonyesha mtu ako na mbavu zina mpaka ukasabua wewe mwenyewe 1 2 3 mbavu. Lakini wewe unauma tu ugali na hata hauna hata shukurani. Hiyo ni utajiri. Lakini iko na kiburi. Yesu akasema itakuwa rahisi ngamia kuingia katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme ni hali ambayo wewe unanyenyekea ili upokee kila ambacho haujapata. Na ndio huyu kijana yeye aliona yeye ako na yote. Ndio Yesu akamwambia, lakini umepungukiwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sometimes unasikia tunaambia watu kama uko na nguo nyingi na zimejaa, zingine hata umenona, Mungu amekupatia mwili, badala ya kwenda kupasua uongeze, leta. Bwana anakuambia zingine zikuje. Umeweka nguo mpaka za miaka na miaka, watoto ulizaa wakakuwa wakubwa na ungali na hizo nguo, unafanyia nini? Ndio tukasema yule ambaye anapeana Mungu vitu kama hizo, utakuwa unakopesha na utakuwa unaweka kwa hazina.
Mkombozi wangu ni wewe Yesu. Mwambie tu Mungu asante kwa neema yako. Asante kwa kifo chako msalabani. Asante kwa uponyaji wako. Bwana umenitenda mema. Haleluya. Asante Emmanuel.
Siwezi. Bwana Yesu, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Bwana Yesu, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe. Inua mikono yako.
Lako Baba tumelisikia, twanyenyekea kwako Jehova mchana wa leo. Ni wewe Yesu Imanueli, wewe Yesu Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu, kila nira, kila kamba ikatike, kila kamba ya uchawi ikatike, kila kamba ya watu waliotukwaza Baba wakatuondoa katika laini yako Baba, tunapinga madhabahu ya maneno Baba, tunapinga kila mishale Baba, tunapinga kila falme za giza, maana Bwana ufalme wako uje. Yesu, tunakataa kila mamlaka ya giza, kila roho zote Bwana zilizotupeleka kinyume na mapenzi yako Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa kila mamlaka ya giza, kataa kila nguvu za uchawi, kataa kila mamlaka ya maneno, kataa maneno ya kushusha moyo, kataa kila nguvu za wanadamu, kataa na mitego zao, vunja vunja kila minyororo, kila minyororo ikatike, kila minyororo ya uchawi ikatike, kila minyororo ya laana ikatike, maneno walionena ikatike katika jina la Yesu. Tunarivasa, tunarivasa kila uchawi, kila ushirikina tunarivasa, kila kundi mbaya watu tunarivasa, kila vikao vya hasara tunarivasa. Jehova, asante. Inua mikono yako Baba, nabariki mikono hii. Hakuna yeyote ambaye Bwana atateseka. Mikono yao Baba wamekuinulia wewe Yesu, wabariki, wasiwahi kosa, wasiwahi lemewa chochote. Asante mwana wa Mungu uliye hai, wabariki wanapoingia, wanapoondoka, wabariki mji huu Nairobi, wakubali. Naomba Nairobi wafungukie, Nairobi itawapenda. Mahali mnakanyaga mkubalike, mahali mnakanyaga nyota zenu zitambulike, taa zenu hazitazimika. Ninatangaza uwepo wa Bwana uende na nyinyi, nguvu ya Mungu itembee na nyinyi, uwepo wa Bwana itembee na nyinyi usiku na mchana. Bwana atumane malaika katika jina la Yesu atakayeteta na kila adui. Hakuna chochote kitasimama kinyume na maisha yenu, hakuna ufalme wa giza utaenda kinyume na nyinyi. Bwana atawainua, adui akija atapita chini. Baba, asante kwa watoto wako na hata kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Naombea Baba wachungaji, naombea Baba viongozi, naombea Baba watoto wetu, naombea shule ya Jumapili, naombea Baba waimbaji, naombea Baba vyombo hivi, naombea kanisa hili Baba, madhabahu hayo Jehova, wacha iwake moto Bwana. Yote ambaye ameingia hapa Bwana, ambaye ni mgonjwa, natangaza uponyaji kwa hiyo tumbo, natangaza uponyaji, kila uvimbe ipotee, kila presha kwa hiyo mwili ipotee, kila roho ya kung'ang'ana na kataa katika jina la Yesu. Baba ukawaponye,
Oh yes. Asante Bwana.
uongezee Bwana mikono hii vile wameinua, wapatie kama watoto wako kwa utajiri wako wa rohoni. Asante Bwana. In Jesus name I do pray and believe. Somebody say amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.